Sawa, tunapozungumzia Simba ya Robertinho, kuna kitu nataka mkielewe.
Mimi nakuuliza swali. Mimi nakuuliza swali. Sawa.
Tunazungumzia Simba ya Robertinho.
Mjata, tunakuuliza swali, tunakuuliza swali moja.
Falsafa ya Robertinho ni ipi? Uliza.
Kati yako wewe Simba Sports Club na mpinzani wako Yanga, ni nani ambaye huwa anaidominate game, yani anauchukua mchezo?
Yep. Yep. Young Africans.
Kwa hiyo umekubali.
Nimekubali kwa kitu kimoja. Unapoangalia mechi za Young Africans wanavyocheza wao kama wao wana asilimia kubwa ya kumiliki wao. Lakini mlinganishe Yanga na Simba. Yaani kuna kitu mnashindwa kunielewa.
Kwenye nini?
Young Africans anaweza kawa bora. Subiri kwa Singida, kwa KMC hapo ni sawa. Lakini Young Africans mlete kwa Simba. Ni nani ambaye ni bora, ni nani ambaye yuko juu? Sisi tumewazidi Yanga kwa kila kitu. Tumewazidi kwa pointi, tumewazidi kumiliki mpira, tumewafunga kwenda mechi ya tatu.
Kwa hiyo ndio hicho.
Utaniambiaje kwamba mimi nienda doki kwa Yanga?
Yaani mfano, sawa, mfano ile mechi ya subiri kwanza.
Yaani Yanga Africans imegesha kwa KMC sawa.
Mfano ile mechi ya Tanga.
Hakuna shida. Sio kwa Simba.
Sawa, mfano ile mechi ya Tanga.
Ndio.
Naenda kushinda kwa penalty.
Ya.
Hebu nipe zile dakika 90.
Sasa huwezi kuhukumu.
Ilikuwaje pale?
Subiri, subiri.
Nani ambaye alishika mchezo?
Unapokwenda kucheza mechi yoyote inayotakiwa bingwa. Sawa eh?
Mjata.
Inayotakiwa mshindi.
Mjata.
Maana yake ni kwamba ukizungumzia dakika 90 Young Africans amemiliki mpira.
Labda tuelewane kwanza eneo moja. Sawa, Mjata. Tuelewane kwanza eneo moja.
Ndio.
Tusiende kwanza kwenye matokeo ya mwisho. Tunaangalia kwanza kwenye game situation. Si ndio? Kwani haitokei?
Inatokea.
Timu mtu anamiliki 90% lakini anakufa yeye. Kwani Chelsea na Barcelona ilikuwaje? Lakini nani alikuwa bora kwenye zile dakika 90? Sasa ilikuwa Barcelona.
Barcelona.
Ndicho kitu ambacho tunakizungumza hapa
Ya, Barcelona.
Unajua Ibra, jamii
kwamba kwenye uwezo wa kuchukua mchezo.
Dakika 90 Yanga alikuwa ni bora. Dakika 90.
Swali la Bogasi tumelielewa.
Dakika 90 Yanga alikuwa ni bora.
Yes, ndio hicho tunachozungumza.
Sawa eh? Mwisho wa siku, end of the day.
Build up ya juzi ya magoli, goli la Baleke limetengenezwa.
Ukashinda penalty. Makosa ya mpinzani.
Ila
mimi najua, mimi naamini limetengenezwa.
deeply utasifia pressing ya Robertinho kwamba mpinzani anapokuwa na mpira usimpe nafasi ya kupasia mpaka akosee. Hiyo ni build up, unampa credit Robertinho.
Tena.
Lakini kwa upande wa Yanga wanashinda katika hali ambayo wao wameanza build up wenyewe mpaka wanakwenda wanamaliza.
Unaiona timu inatembea.
Kwa hiyo ni utofauti wa kimbinu uliosema mwanzo ndio utaamua mchezo kwamba Robertinho na Simba yake wao wanao uwezo wa kubadilika mbinu moja, mbili mpaka tatu
Unajua Elbow.
Kucheza kimkakati.
kuweza kushinda mchezo. Young Africans kama nilivyosema wanacheza kwenye flow ambayo inatabirika, ni rahisi, ila unahitaji kuwa na uwezo wa ziada zaidi kuweza kuwatoa kwenye hiyo mbinu yao ili wasikufunge. Ukiwaacha kwenye mbinu yao wa relax, unakufa.
Bana, tutarejea kuja kusoma maoni yako. Muda umekimbia kweli kweli hapa. Ukisoma na namba za Mjata, Yanga utoboi.
Waswahili wana.